Ebana, Insta kumekuwa kwa moto. Kumekuwa kwa moto kivipi? Mtu mzima Harmonize tunafahamu kabisa kitu ambacho ameweza kukipost. In case you don't know, mtu mzima Harmonize ameweza kumwombea kolabo mwanadada Hamisa Mobetto all the way from Tanzania, kumwombea kolabo kwa mtu mzima Kordebelo. Sasa nataka tu balance story niweze kusogezea kile chote ambacho kimeweza kuhappen, lakini Hamisa Mobetto ameweza kumjibu vibaya Harmonize na uongozi wa Hamisa Mobetto umeweza kumjibu vibaya Harmonize. Nitakusogezea kwa kile chote ambacho kina happen mwishoni mwa video hii, au kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo. Harmonize ameonyesha chatting zake pamoja na msanii kutoka Nigeria na si mwingine mtu mzima Kordebelo ambaye amekuwa signed under Mavin Records. Sasa ni kwamba Harmonize tunafahamu siku ya jana alikuwa akifanya performance ambayo imeandaliwa na Sik Viala na ameweza kuperform vizuri kwa kweli. Pongezi nyingi ziende kwa mtu mzima Harmonize. Sasa huyu Kordebelo anaonekana amemtumia ka kipande ka video na amemwandikia "This sound beautiful bro", afu akawa ameweka emoji za love kwa kumaanisha kwamba Harmonize, kitu ambacho umekifanya katika nyimbo hii au the way ambavyo umeimba umetisha. Na Harmonize akasema "Thank you G day one", anamwambia asante sana ndugu yangu toka siku ya kwanza, yani ndugu yangu kitambo and all that. Baada ya kuwa amemtumia hiyo SMS, Harmonize akamwandikia SMS nyingine, akamwandikia hivi: "Make sure you make a song with Hamisa G, she is too good, here number one chick in the game, no cap." Ndio kitu ambacho amemwandikia kwamba nakuomba ufanye kolabo na mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu hapa nyumbani anafanya vizuri, ndo msanii ambaye anaongoza kwa kike. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo Hamisa Mobetto, posti hiyo imeweza kumfikia pamoja na uongozi wake, lakini nataka nikusogeze na kile chote ambacho uongozi wa Hamisa Mobetto umeweza kukiposti. Sasa tuanze kwanza na kitu ambacho kimepostiwa na fan page ya Hamisa Mobetto ambayo inafahamika kama Mobetto to the Top. In case you don't know, ni kwamba hii ni page ambayo ni ya Hamisa Mobetto, lakini si page yake official, lakini tunaweza tukaichukua kama official. Ni fan page fulani ambayo vile vile iko verified kwamba ni fan page ya mtu mzima Hamisa Mobetto. Kupitia katika fan page hiyo ya Mobetto to the Top ameandika hivi: "Asante njomba, ila tulishalitimiza hilo kitambo sana." Harmonize watu wengi wamekuwa wakimtania kwa kumuita mjomba Nchumali. Sasa wameandika kwamba asante njomba, ila tushalimaliza hilo kitambo. Na kwenye post hiyo wameposti na picha ambayo inaonyesha kitu ambacho kimeandikwa Harmonize ampigia pande ya Hamisa Mobetto kwa Kordebelo. Baada ya kuwa ameandika hivyo, kuna yule meneja wa mtu mzima Hamisa Mobetto ambaye anafahamika kama Yamangoma kaandika hivi: "Kama ni kolabo tumeshafanya na Kordebelo tokea Septemba 2020, mwambieni njomba asante." Hicho ndio kitu ambacho amekiandika, yani kwamba Harmonize asitaki kutembelea nyota, ni kwamba sisi kolabo tulishafanya toka Oktoba 2020. Kwa hiyo Harmonize asitaki kujifanya kwamba yeye ndio amemwombea kolabo mtu mzima Hamisa Mobetto kwenda kwa mtu mzima na Kordebelo. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Baada sasa ya page ya Hamisa Mobetto to the Top kuwa imeandika kwamba Harmonize tunamshukuru na kwamba walishafanya kolabo toka kitambo. Mtu ambaye anafahamika kama Divalicious Bongo kasema hebu njomba tulize kidogo. Huyu mwingine akasema anko anavamia gari kwa mbele. Lakini huyu mwingine akasema yani kama kolabo ikitoka anataka aonekane yeye ndo kafanikisha. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za love na huyu kaweka emoji za fire pia. Hizo ndo comment ambazo zimebatika kudondoka kupitia katika ukurasa wa Mobetto to the Top ambayo ni fan page official kama nilivyokujulisha awali ya mtu mzima Hamisa Mobetto. Sasa in case you don't know ni kwamba ilikuwa ni Oktoba 15 mwaka 2017, Harmonize ana historia ya kuachia kolabo na msanii Kordebelo, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameendeleza kuwa na mwendelezo mzuri kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Kordebelo, na mpaka wanachati na mpaka anamwombea kolabo Hamisa Mobetto, si kitu cha kawaida. Sasa kikubwa ambacho tunaweza tukakitazama kupitia katika hili ni kwamba Harmonize hajafanya kitu kibaya. Kabla tujaenda kwenye uchambuzi, ni kwamba inabidi nikukumbushe kwamba ngoma hiyo ambayo aliiachia Oktoba 15, 2017 Harmonize pamoja na Kordebelo, mpaka This time around ina watazamaji 5,728,436 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imemaliza miaka 3 katika channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.65, huku ikiwa na likes 31,000 na dislike 2,300. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtazamo inabidi uwekwe hapa ambao unahusiana na hivi vitu ambavyo vimeweza kuhappen. Ni kwamba Harmonize kitendo cha kumwombea Hamisa Mobetto collab kwa Kordebelo, sidhani kama yeye alikuwa anafahamu kwamba tayari Hamisa ameshafanya collab na Kordebelo. Na hisi Harmonize ni yake ilikuwa ni njema na alitamani amuone Hamisa Mobetto akifanya collab na Kordebelo kutokana kwamba akina dada kwenye game la muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakiomba nafasi tofauti tofauti, wamekuwa wakiomba kuwezesha, na Harmonize amemwezesha Hamisa kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwa Harmonize kitu ambacho amekifanya si kitu kibaya. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto haikuwa njema kuweza kutoa shukrani ya kejeli kutokana kwamba mtu amejitoa kwa ajili ya kuombea collab na hakujua kama talishafanya collab, huenda angeweza kumfuata hata private na kusema kwamba kaka, nashukuru sana ila nishafanikiwa kufanya collab na mtu mzima Kordebelo, na si kuweka shukrani ya kejeli, kwa sababu kitendo cha kumuita njomba Mchumali na maana tayari ashamkejeli tayari. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwenda kwa mtu mzima Hamisa Mobetto na wale wadada wote ambao wamekuwa wakisiki support, wamekuwa wakihitaji support, lakini pale ambapo wanakuwa wamepewa support wanakuwa hawathamini support. Hicho ni kitu ambacho si kizuri sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na ukifuatilia this time around tuna uhaba mkubwa wa kwa hiyo huo ndio ushauri wetu, na usisahau kutudropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao mmetisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza utaona inabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na ukishabonyeza ikibadilika rangi kutoka kwa red mpaka yakawa colorless, utaona alama ya kengele, utaweza kuibonyeza. Ukibonyeza itakupa uhakika kwamba utakuwa ukipata zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukiziunlock hapa hapa Elly Media kuanzia Monday mpaka Sunday, kuanzia January mpaka December. Na kikubwa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wanetu ambao mmekuwa mkitokea comment kwenye comment section. Shout out kwa wanetu kutokea Burundi. Burundi mnatusupport sana, tumekuwa tukiona comment zenu kwenye comment section kwamba mnatupenda na mnaelewa kazi zetu. Let us keep popping up. Tunachohitaji ni kukuletea wewe kile kitu ambacho umekuwa unastahili kuweza kukipata, lakini support yako ni ya muhimu sana na tunaitegemea sana. Shout out kwa wanetu akina Shahid Silaji Musa, shout out kwa wanetu akina Akorona, shout out kwa wanetu tofauti tofauti, Isaac Esau, shout out kwa MJ Makaka, shout out kwa Elias Speed, shout out kwa Kevin Charles. Tumekuwa tukiona comment zenu. Boom.